Neno la pili ambalo tunalipata ni hifdhul mal, kuhifadhi mali. Ni pale Allah alipowaambia wala yasriqna, wala wasiwe ni wenye kuiba. Hili la kuiba ni kutilifu mali ya mwingine, na dini imewekwa au sheria imekuja kwa misingi ya kuhifadhi mali baada ya dini, wasiwe ni wenye kutenda kitendo kama hiki. Ndipo pale yule mmoja alipoteleza wakati wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imraatun sharifa dhatu nasabin, mwanamke mtukufu mwenye nasaba mkubwa, alipoteleza kuiba, maswahaba kidogo wakaona mtihani mkubwa, waende wakamwombee shafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mwanamke kama huyu mtukufu ameiba, vipi sheria itasimama imkate mkono wake? Na kusudio imewekwa sheria hiyo kuhifadhi mali ya watu. Wakaona wa Mtume yule ambaye kwamba ataweza kuongea na Mtume, angalau sheria kama ile ikunjwe kidogo tuiache. Akatuma sahaba mdogo kipenzi cha Mtume Usama ibn Zaid kwenda kumwongelesha Mtume, sheria ya kukatwa mkono mwanamke huu mtukufu haiwezekani, wakatwe wale wengine dhuafa, wale nasaba yao ni ndogo, hawana jamaa wa kutosha katika ardhi kama hii ya Madina, hao kidogo tunaweza kutimiza sheria ya Allah, lakini wale ambao kidogo wana sauti katika mji, sheria kama hii lazima ikunjwe. Maswahaba hao, elimu zinapopatikana wakati wao zinatufunza na sisi tusimame katika haki, mizanu la adli, mizani ya uadilifu. Alipokwenda kuzungumza Usama ibn Zaid kumwambia Mtume maneno kama hayo mazito, Mtume akawa ni mwenye kukasirika sana na kutoa khutba yake akiwaambia, ayuhannas, enyi watu, katika yale aliyoyasema Mtume, madai yenu kwa kuwa huyu ni mwanamke mtukufu, mwanamke sharifa, hawezi kukatwa mkono kwa sababu ya utukufu wake. Sheria ya Allah tuisame, na sheria imewekwa kwa makusudio ya kuhifadhi dini na mali. Akasema Mtume, lau anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lau Fatima mtoto wangu awe ni mwenye kuteleza aibe, la qata'tu yadaha, ningemkata mkono wake. Mizanu la adl, mizani ya uadilifu. Kwa sheria ya Allah inapoekwa ina makusudio makubwa, kama anavyotueleza al-Imamu Shatibi, hifdhu din, kwanza hifadhiwe dini, asimshirikishe yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala na chengine, amwabudu Allah peke yake. Pili, waambiwa wanawake wala yasriqna, wala wasiibe.